Ambayo ilisambaa kama naama, yani nahamishwa na mama nyumba yangu. Lakini pia mimi nilikuwa nafanya maandalizi ya kuhamia kwa Nacharo Ladies Point na wote wa Tanzania hii, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, mikoani na vitongoji vote vya hapa Dar es Salaam. Nacharo ni kiboko wa nguo za ndani za wanawake, sidilia nzuri, sidilia zenye quality, zina mikanda mikali kama hii niliyovaa mimi. Watu wote tunatakiwa tukutane hapo kwa Nacharo, ni Sinza kumekucha. Tuna bidhaa zetu nzuri na furushi langu ili hapa ili. Furushi langu ili hapa, nina vitu kibao. Wa Tanzania tunahitaji support yenu tena. Hamjawahi kutuacha na sisi na Nacharo na mimi pia. Yaani nyinyi bila, yani nyinyi wa Tanzania sisi hatuwezi kuwa Nacharo. Tuna bidhaa nzuri sidilia ambazo zina quality nzuri kabisa. Mzigo huu hapa jamani. Kama nilikuwa nahamia kwa Nacharo na maana ili godoro kulibeba ni kigodoro. Si visponji, hivi visponji unajua ni godoro ili hapa la kulalia. Ndio wanatengenezea huko viwandani. Ambaye kigodoro hiki hapa. Nacharo hana ubabaifu, mnamjua. Vile vile chaga zangu nimekuja nazo na maana ya hiki kitanda. Nahamia dukani kwa Nacharo, nitakuwa naishi pale, nalala pale. Yaani ndio nahamia, ndio maana unaona hapa niko na bidhaa zangu zote na ama kwa Nacharo na kuna mikanda. Wale masista du, wale wamama ambao wamezaa, kina Nandi, kina nani wote ambao wamejifungua sasa hivi wasanii, nataka tu kuwataarifu tuna mikanda ambayo iko pambe na imejichangamsha, mikanda mizuri kabisa. Ambaye ukienda mazoezini unavaa, unapiga push up, unakimbia hata ukiwa bichi. Nataka niwaambie wale ndugu zangu wa Uswahilini, wenzangu na mimi huko Kariakoo, wale Watandale, Vingunguti huko kote tulipotokea. Hivi vitu sio kwa ajili ya maslay queen tu, hata wamama wale wa Uswahilini vipo hapa, ni biashara jamani. Haya, Hadija Yusufu uko wapi mama? Eka eka mama. Maana una ziwa la kunishinda mimi. Mzigo huu hapa jamani. Kama nilivyowaambia Nacharo ana ubabaifu. Mzigo huu hapa na ndio leo nahamia kabisa kwa Nacharo. Sijui mna swali mnataka kuniuliza waandishi wa habari.
Huyo pembeni hapo ni nani?
Huyu pembeni hapa, huyu ndo Nacharo mwenyewe ambaye ananipa ubalozi. Nimekuambia nimerenew mkataba wa miaka 2 kwa Nacharo. Kwa hiyo ni lazima nihamie nikakaa pale kwa heshima. Maana mwanzo ulikuwa tu wa mwaka mmoja umeisha, na nashukuru Mwenyezi Mungu tumerenew mkataba wa miaka 2 tena. Kuna swali lolote?
Labda huyu hapa
Karibu.
watu walijisikia huko hapo mbele kama nani.
Sawa. Habari zenu waandishi wa habari, tunafurahi kwa uwepo wenu, hamjawahi kutuacha kama alivyosema balozi wangu. Naitwa Dasalma, ni msimamizi mkuu wa maduka ya Nacharo.
Kwanza kabisa naomba ni haya sawa jibu.
Asante, ngoja nijibu. Maana mimi ndio nimekuchagua mdogo wangu. Tumemchagua Masha kwa sababu tangu tumechukua naye mkataba sasa hivi mwaka mmoja, ametuwakilisha vizuri sana. Katuwakilisha vizuri, wamama wote wamepata bidhaa nzuri madhubuti na wanaendelea kupata na anaendelea kuwasisitiza wamama. Jamani, hii sidiria mimi na miaka mitatu hii. Miaka mitatu lakini bado ipo vizuri yani. Nacharo tupo, tuna bidhaa nzuri madhubuti, tuna brazia, tuna nguo za ndani kama vigodoro na bidhaa zetu ni imara madhubuti, yani miaka mitatu minne mpaka mitano. Unaweza ukatumia sidiria hata ukivaa kila siku. Yaani Jumatatu vaa, Jumanne vaa, Jumatano vaa, kila siku yani unafua usiku asubuhi unavaa, lakini iko vile vile mikanda madhubuti.
Vile vile kabisa wale wateja wetu wa mikoani na wateja wetu wote wa hapa, wamama, wasichana, visichana, na nataka kuambia sasa hivi tuna seli dukani kwetu. Hilo ndo kubwa. Sasa hivi tuna seli katika duka letu la Nacharo Ladies Point, nikiwa kama ambassador nitakuwepo pale dukani kwa ajili ya kuwahudumia. Tunawakaribisha na ile Jumatano yetu ipo kama kawaida, maana mlinimisi sana, DM zimekuwa nyingi. Vile vile kuna wale watu ambao wa mwanzo walikuwa wanasumbuaga, ile sidiria ulivaaga kipindi kile iko wapi? Hii hapa mzigo uko live jamani, hatuna ubabaifu, bidhaa zetu ni hizi hapa.
Ndio.
Haya. Wewe Miriam Odemba wewe, manake yani nachelewa naona hata siulizi.
Labda endelee, ningepata kujua thamani ya mkataba na wenu vipi?
Msamani wa okay.
Kwa
Kiukweli kabisa Siwezi kusema hela ambayo nimepewa, ila ni hela ndefu kwa sababu ni miaka miwili na mpaka nimerenew mwanzo nilipo hela nyingi.
Mpaka kahamia na magodoro yake kabisa.
Manake nikitaja mikataba yangu kuna wale ambao wanashindwa kunipa hata 1000 huko nyumbani, 10,000. Sitaki. Mkataba wangu ni hela ni nyingi, wewe elewa hela nyingi nimelipwa na miaka miwili. Yeah. Tutatoa hapa tutasign. Tuko hapa na Charo mdogo. Mikataba hii hapa. Wewe ndio mwanasheria? Okay. Sehemu ni wapi hapa hata sijaelewa.
Hapa.
Anasaini wapi hapa? Aya, tushasaini mkataba tayari. Nashukuru sana waandishi habari mmenisaidia kuwepo hapa. Swali.